Inayofuata ni ya dada moja anaitwa Ninja, na aliweza kusaidiwa fedha kiasi cha shilingi 750,000. 750,000 ili aweze kuboost biashara yake ya kuuza vitenge. Kwa hiyo alifika kwa nabii mkuu na nabii mkuu aliweza kusikiliza kile alichokuwa anakihitaji na aliweza kumsaidia kiasi cha shilingi 750,000. Mungu akubariki sana, ninaamini sana utabarikiwa sana ukiangalia clip hii. Mimi naitwa Rulea Sanga kutoka hapa Ebeneza na ni mkurugenzi wa Ruma Africa.
Sasa nitakao wasoma hapa, nataka waje kutetea hoja zao walizoandika kwenye simu. Sawa? Jane Minja. Jane Minja. Aha. Njoo hapa. Mpe maiki. Uliniandikia ujumbe. Kwanza eleza uliandika nini? Maanake kila kitu nakiona hapa, ila nataka kujiridhisha na ulichoandika. Simama, simama hapo.
Asante.
Ndio.
Asante baba.
Ndio.
Niliandika baba, mimi ni fundi wa kushona nguo za wamama.
Ndio.
Baba, nina frame maeneo ya Kaloleni. Ninaomba mtaji baba wa shilingi 750,000 ninunue vitenge baba, niweze kuweka pale, niweze kupata hela hata kusapoti huduma baba.
750,000 za kazi gani umesema?
Za kununua vitenge baba.
Vitenge vingapi uliniandikia?
Nitapata vitenge pia 30 baba.
Kwa maana ya kwamba kila pea ni shilingi ngapi?
25,000 baba kwa bei ya jumla.
25,000 mara 30. Jamani, huko watanyia mpigi?
750,000.
750,000.
Ndio baba.
Kwa hiyo ndio unayotaka ili uweze
Ndio baba. Kununua vitenge baba.
unaahidi nini kwa Mungu?
Ninaahidi baba nitasapoti kazi zote za huduma baba.
Achana na mambo ya huduma. Hiyo hela haitakiwi kupotea. Achana kwanza na mambo ya huduma. Unatakiwa kuhakikisha umefanya kazi mpaka wewe mwenyewe umefanikiwa kimaisha. Sio swala la unajua, ngoja niwaambie, sio swala la kusema nitakuja kusali kanisani. Mimi sitafuti waumini. Mimi mwenyewe ni muumini namba moja kwa Mungu, inatosha. Basi sitafuti waumini. Yaani mimi hata ningekuwa na waumini watano tu inatosha. Lakini fact kwamba Mungu ameniheshimu, amenipa maelfu ya watu ni jambo la baraka pia, niweze kuwasogeza sogeza. Kwa hiyo mimi ninaposaidia watu sio kwa sababu nataka uwe muumini wa Ngurumo ya Upako, ila nataka Mungu, yani mimi kukusaidia ni Mungu anataka kukupima wewe binafsi, utakuwa mwaminifu kwa ajili yako mwenyewe kwa kile ulichokiomba. Sijui kama mnanielewa. Je, utafanyia kile ulichokiomba? Kwa sababu kuna siku nitataka ripoti, sio kwamba nitataka hela, no, nitataka ripoti.
Ndiyo baba, nitakuwa mwaminifu. Ndiyo baba, nitakuwa mwaminifu.
Aya, nakupatia 700,000 na
Asante baba. Asante baba.
750,000 eh?
Asante, nashukuru baba.
Okay, 750,000 hizi. Ufanye kazi vizuri, ufanikiwe, mikosi na mabalaa yote na yatoesha, milango ifunguke na wateja waje.
Nashukuru baba. Nashukuru baba. Nashukuru baba.
Imekuwa kwako.
Amen baba.
Kesi imeisha. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Clip ya mwisho ni clip ambayo inaonyesha nabii mkuu alivyoweza kuwasaidia wakazi wa Arusha ambao walipata hitilafu kidogo, tatizo kidogo katika soko lao ambalo liliweza kuungua. Iliweza kuungua na kuteketeza mali za watu, na baadhi ya watu waliweza kurudi kiuchumi, waliweza mambo yao kuharibika, lakini nabii mkuu aliona hapana, hawa watu wanahitaji kusapotiwa, wanahitaji kuinuliwa tena na kurudi katika mstari waliokuwa nao hapo awali.
Nabii mkuu aliweza kuandikia cheki ya shilingi milioni 100. Aliweza kuwasaidia watu warudishe ile furaha yao waliokuwa nayo, warudishe ile hali na kuweza kusahau yale maumivu aliyokuwa nayo. Kwa aliweza kuwasaidia kiasi hicho ili kiweze kuwasaidia katika biashara zao na vile ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa ajili ya kulirudisha lile soko lirudi katika mstari wake wa zamani. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. Angalia clip hii.
Mwaka 2019 soko letu hili lilipata ajali ya moto, liliungua.
Tulisikia kama mlipuko kishindo fulani, nikaona kwamba moto unawaka hapo katikati.
Soko linapoungua majengo yanaungua. Soko linapoungua mitaji inapotea.
Sijauza, namuuzia nani?
Soko linapoungua matatizo na changamoto za kwenye mikopo aliyokopa kwenye mabenki na maeneo mbalimbali zinawaandama watu wetu. Na toka soko lilipoungua hapakuwa na msaada wowote zaidi ya hawa watu kujisaidia wao wenyewe kama walivyosema kwenye risala yao. Uwepo wako leo tunajua utasema neno na watapona.
Nabii GeorDavie amekuja kusapoti sana vijana wenyewe tuwateseka, ndo kama hivi unaona nguo tuuza 500 500, lakini tuwategemea tukae kama vunja bei.
Karibu mwenyekiti wa soko, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo tumekuja kwa ajili ya shughuli muhimu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuangalie yatakayojiri, lakini yanafurahisha. Asante.
Asante sana. Baada ya hapo basi nimlete diwani. Diwani, karibu sana mheshimiwa.
Kati oye! Samunge oye! Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. GeorDavie, mbunge wetu wa jimbo la Arusha Mheshimiwa Mashaka Gambo, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wenzangu mlionimsindikiza, mwenyekiti wangu wa chama kata ya Kati pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vyama rafiki mliokuwa hapa leo katika hafla adhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Leo kata ya Kati inakwenda kufungua ukurasa mpya na kuweka historia mpya. Inakwenda kuandikwa historia mpya kuwasili kwa Dr. GeorDavie. Moja ni kuja kuhuisha mioyo ya wafanyabiashara wa soko la Samunge.
Lakini la pili, kwa sababu niko na mheshimiwa mbunge, lakini niko na mheshimiwa diwani ambaye mwenyekiti ya kamati ya maendeleo, elimu na afya. Ujio wa Baba GeorDavie nataka niombe, na kama ataridhia, tutakwenda kujenga hoja, tutakwenda kushawishi baraza la madiwani kama Dr. GeorDavie atampendeza, soko hili liwe chini ya mikono yake ili wananchi wa jiji la Arusha waweze kulipokea.
Wapi, bado sijasikia kelele tena. Yeah.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya elimu, naomba usimame kwa heshima na taadhima, lakini kwa kutambua pia uwepo wa afisa tarafa wetu hapa. Lakini kubwa kwa heshima hiyo, Mheshimiwa diwani wa kamati ya elimu, Mheshimiwa mbunge yuko hapa kwa heshima yako, naomba turidhie kwa pamoja soko hili kuanzia leo, ikiwezekana liwe chini ya mikono ya Dr. GeorDavie. Lakini pia niombe kwa heshima na taadhima, soko hili limekuwa katika hali ya umaskini na udhaifu kwa kipindi kirefu sana tokea kilipoungua miaka mitatu minne iliyopita.
Yeah. Check 1 2.
Tutashukuru kama utaweka mkono wako wa baraka katika soko hili ili hata kuweka majengo atakayoweza kuweka thamani ya jiji la Arusha. Kwa haya machache, naomba nikukaribishe kwenye kata ya Kati, kata iliyobarikiwa, lakini kata ya viongozi wake wenye baraka.
Yes.
Nashukuru umetuandikia historia ya heshima sana. Asante sana. Karibu.
Asante Mheshimiwa Nabii, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tuchukue fursa hii kukukaribisha katika eneo la soko la Samunge. Lakini pili tukushukuru kwa ujio wako. Ninaamini umetuandalia mengi, na ukiangalia mioyo ya waliojumuika mahala hapa yote ina furaha, imebujikwa na furaha kubwa. Mara nyingi kwenye mikutano yetu huwa tunaalika mara kadhaa kadhaa, lakini katika ujio wako hatukupata shida. Tumetoa taarifa mara moja, wamekusanyika wa ndani ya wilaya yetu ya Arusha, lakini pia na wilaya jirani. Wamejiandaa kweli kweli kusikia neno kutoka kwako. Lakini pia mimi nibariki kauli ya diwani wa kata hii ya Kati kwamba kuanzia leo tunakuomba uwe mlezi wa kata yetu.
Yeah.
Ninaamini umeipokea, na kuanzia sasa tukiachana na mambo ya kiroho, masuala yote yanayohusu hili soko, mimi kama afisa tarafa nitakuwa nawasiliana na wewe moja kwa moja.
Check check. Baada ya utambulisho huo, basi namwomba yule aliyeandaliwa kwa ajili ya risala, mjumbe wa soko la NMC.
Risala fupi kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. John Devi, balozi wa amani wa kanisa Global Concert Church Arusha, Tanzania, leo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023. Mheshimiwa Nabii, soko la Samunge lilianzishwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 2012 na kufunguliwa rasmi na mbio za Mwenge tarehe 19 mwezi wa 9 2015 kwa lengo la kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Soko hili lina jumla ya vibanda 2106 sawa na wafanyabiashara 2106. Na kiutawala soko lipo mtaa wa Bondeni, kata ya Kati, jiji la Arusha. Mheshimiwa Nabii Mkuu, wafanyabiashara wa soko hili wanajishughulisha na biashara mbalimbali ikiwa ni pamoja na uuzaji wa matunda, mboga mboga, nafaka, mamalishe, nguo za dukani na za mitumba, viatu na mahitaji mengine. Soko hili lipo chini ya halmashauri ya jiji la Arusha. Mheshimiwa Nabii Mkuu, tulipata changamoto Ya kuunguliwa na soko mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2019, na baada ya soko kuungua, miundombinu mingi iliharibika na kupelekea kila mfanyabiashara ndani ya soko kujijengea banda lake kama inavyoonekana. Pia baada ya kuunguliwa na soko, mitaji yetu iliteketea na mpaka hadi leo bado tuna changamoto hiyo. Mheshimiwa Nabii Mkuu, pia soko letu halina mageti ya kutosha kwa ajili ya usalama wa mali zetu. Kuja kwako leo katika soko hili ni faraja kubwa sana kwetu sisi Wanasamunge kwa kuridhia ombi letu. Kipekee tukushukuru kwa upendo wako na maombi yako kwetu sisi, kwani mitaji unayoenda kutupa leo itainua biashara zetu kwa kiwango cha hali ya juu na kuweza kujipatia mahitaji yetu kupitia biashara zetu. Mheshimiwa Nabii Mkuu, mioyo ya wafanyabiashara hawa wamebubujikwa na furaha kubwa kuliko maelezo kwa kuridhia maombi yetu. Pia shukrani zetu zimfikie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupa eneo hili tunalofanyia biashara. Pia tunawashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Arusha, diwani, mwenyekiti wetu wa soko na viongozi wote wa chama na serikali kwa ushirikiano mkubwa waliouonyesha kwetu sisi. Mheshimiwa Nabii Mkuu, tunakutakia afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukutunza. Na mwisho tunaomba kwa heshima ukabidhi zawadi uliotuandalia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuja kwako leo katika soko hili ni faraja kubwa sana kwetu sisi Wanasamunge kwa kuridhia ombi letu. Kipekee tukushukuru kwa upendo wako na maombi yako kwetu sisi, kwani mitaji unayoenda kutupa leo itainua biashara zetu kwa kiwango cha juu. Kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa Samunge tunasema asante. Naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mbunge, kwa ajili ya salamu kidogo, karibu.
Arusha oye! Nabii mkuu oye! Mwambie jirani yako kama kuna mtu ana wivu ajinyonge tu hapa. Mwambie jirani yako nabii mkuu anatisha. Na kama kuna pepo hapa lishindwe na lilegee kabisa. Mimi binafsi leo najiona nimebarikiwa sana. Wakati unaandaa ziara hii, kuna watu walikuwa na maneno maneno. Mi maneno ya kunisumbua kwa sababu nikajua yale ni mapepo madogo madogo. Leo ukija ukikemea tu yanashindwa na yanapotea yote kabisa. Mimi binafsi nakufahamu kwa muda mrefu sana. Niliwahi kupa stori yangu siku moja ambayo wewe ulikuwa uifahamu. Wakati ninasoma chuo cha uhasibu Arusha, kuna mama mmoja alikuwa anafanya shughuli za kupika pika pale chuoni. Siku moja akaniambia, we kijana, nikikupeleka kwa nabii mkuu ukashiriki yale maombi utafika mbali sana. Na nataka niwahakikishie ni kweli alinichukua na niliwahi kufika pale kanisani kwako Kisongo nikashiriki maombi, na namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika leo. Na ninasema haya kwa sababu mimi naamini mtu ukiwa mnafiki, ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi. Kwa hiyo nasema kile ambacho kiko ndani ya nafsi yangu. Lakini wako pia baadhi ya watu ambao wanakeleka Na wewe kuitwa nabii mkuu. Sasa mimi nataka nirudie tena hapa na kuita nabii mkuu. Kwa hiyo kama wanakerekwa, kama wanaumwa, waende hospitali, madaktari wapo watawatibu kule. Sisi kazi yetu ni kuwaheshimu viongozi wote wa dini bila kujali madhehebu yao, bila kujali dini zao. Akishakuwa kiongozi, utamaduni wetu kama taifa tunawaheshimu wote na tunawapa heshima zao zinazostahili, maana kila kiongozi ana kipawa chake ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Na mie ni miongoni mwa watu ambao ninaheshimu kipawa hicho ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Hapa kwenye soko letu la Samunge kuna mambo makubwa kama matatu ambayo ningependa leo uyasikie, na kwa namna ambavyo Mungu atakugusa utaona namna ya kufanya, na sisi hatutaishia utakapoishia, tutaendeleza jitihada ambazo wewe utazianzisha siku ya leo. Kama walivyosema wenzangu, mwaka 2019 soko letu hili lilipata ajali ya moto, liliungua. Na toka soko lilipoungua hapakuwa na msaada wowote zaidi ya hawa watu kujisaidia wao wenyewe kama walivyosema kwenye risala yao. Soko linapoungua majengo yanaungua, soko linapoungua mitaji inapotea, soko linapoungua matatizo na changamoto za kwenye mikopo aliyokopa kwenye mabenki na maeneo mbalimbali zinawaandama watu wetu. Kwa hiyo wameishi kwa changamoto hizo kwa muda mrefu na kwa shida hizo kwa muda mrefu sana. Uwepo wako leo tunajua utasema neno na watapona. Lakini changamoto ya pili ukitoa ya mitaji ni changamoto ya ukarabati wa soko. Soko letu lina changamoto nyingi sana. Mvua ikinyesha, mvua ni yao, matope ni yao. Mvua ikinyesha ili soko kufanya biashara ni ngumu sana. Wana changamoto za mitaro, wana changamoto za mipaa, wana changamoto nyingi sana. Na leo sijui umejipangaje, sijui utashusha neema kiasi gani. Wamesema hapa si kuna shida ya mageti, kuna shida ya nini. Mimi leo naomba nitoe ahadi mbili. Ahadi ya kwanza, mimi nitaunga mkono ziara yako hii kwa kuchangia sehemu ya ukarabati wa soko hili kwa kuwapatia kiasi cha shilingi milioni 10. Na mara baada ya ziara yako, uongozi wa soko kwa usimamizi wa mheshimiwa diwani na watendaji watuambie, tutatoa utaratibu, tutaweka hela kwenye akaunti kasimamiwe kwa mujibu wa sheria, hatutampa mtu hela mkononi. Kama mkiamua kuweka mageti ni kazi yenu, kama mkiamua kutengeneza mitaro ni kazi yenu, mtakaoamua ni nyinyi, kwa sababu ndio mnaojua adha ya soko letu hili. Lakini jambo la pili, hili ni soko la serikali. Hili soko liko chini ya halmashauri. Halmashauri yetu inakusanya kiasi cha shilingi bilioni 30 kwa mwaka. Tutakwenda kukaa kwenye vikao na waheshimiwa madiwani, tuangalie namna ya kutenga fedha ili tulibadilishe soko hili la Samunge. Baada ya upako wako huu, siku nyingine ukija tuwe na soko tofauti kabisa na hali iliyokuwa sasa. Kwanza sijawahi kupanda kwenye gari nzuri kama hii, maana uzuri wa gari hii sio gharama tu, uzuri wake ni gari lenye upako ndani yake. Kwa hiyo kuna wale wengine ambao mlikuwa mnafikiria mimi ni mwepesi, sasa mmeshaona kwamba mizizi iliyonishikilia ni mizizi gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Nabii Mkuu, mimi natambua kazi yako nzuri unayoifanya kwenye mkoa wetu na nchi yetu. Mimi natambua kupitia maombi yako namna ambavyo kina mama wengi, wananchi wengi wamekwenda kubarikiwa. Mimi natambua namna ambavyo umewakomboa watu wengi sana. Natambua namna ambavyo ukiacha kutoa maombi bado umekwenda mpaka kufanya na shughuli za kibinadamu. Nimekuona unatoa mitaji kwa watu mbalimbali. Nimekuona unawapa watu pikipiki. Nimekuona hapa unawasaidia watu fedha. Lakini hiyo ndiyo maana ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alichobarikiwa anakula na watumishi wake. Arusha oye!
Nabii mkuu oye! GeorDavie oye! Mwambie jirani yako leo mapepo yote yanapotea hapa. Na ule moto ambao uliwaka 2019 baada ya naibu mkuu kupiga neno hapa, yule pepo wa moto anapotea kabisa. Tunakwenda kuwa na Samunge mpya kabisa. Lakini nikupe salamu za Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Nabii mkuu, Mheshimiwa DC leo alikuwa awe pamoja na wewe. Mimi pamoja na mwenyekiti wa chama. Leo kulikuwa kuna ziara ya Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi, ambaye ziara yake ilikuwa iwe kesho Jumamosi. Bahati mbaya kesho imetokea dharura, akalazimika kuja leo. Kwa hiyo tumekwenda naye asubuhi, tumezunguka naye nikiwa na mwenyekiti wangu wa chama na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini nilivyoona muda wa kufika umekaribia, nikaambia Mheshimiwa DC tugawane majukumu. Wewe nenda kabaki na mheshimiwa waziri, acha mimi niende nikachukue upako kule ili mambo yawe mazuri zaidi. Na mheshimiwa waziri ameniambia, mbunge nenda. Hata ningekuwa mimi mbunge ningeacha shughuli zote ningeenda kwa nabii mkuu, nenda kachukue upako. Kwa hiyo Mheshimiwa DC kama kiongozi mkuu wa serikali yuko pamoja na wewe. Anatambua kazi nzuri unayoifanya na amesema yale yote utakayoyasema, na hata kama kuna maombi yanabebwa, mimi nakuahidi nitayabeba na nitampelekea kokote aliko ili akamlinde. Arusha oye! Maana afisa tarafa amesema pale, watu wengine wakitaka kufanya mikutano wanapitisha magari mwezi mzima hapa. Lakini nabii mkuu wewe umebipu bipu kidogo tu, lakini hapa Arusha yote imetetemeka. Sasa hapo hapo umekuja kuwasalimia tu watu wa Samunge, umekuja kuwafariji. Mimi nakuita mfariji mkuu. Hapo umekuja kuwafariji tu. Sasa ingekuwa ni siku maalum ya kutoa neno, wala pasingetosha hapa. Mimi nataka nikuahidi nitaendelea kukuunga mkono, nitaendelea kukuheshimu na nitapanga siku maalum nitakuja kanisani kwako pale niendelee kupata upako wa kudumu. Wengine wakawa wanasema, oh, wewe mbunge Muislamu unaendaje kwa nabii mkuu? Waambie washinde kwa jina la Yesu. Huyu Mungu wetu ni huyu. Si ndio maana kule anaitwa Yesu na huku anaitwa Isa? Kwani Yesu na Isa ni tofauti? Si yule yule? Si ndio maana kule anaitwa Abrahamu huku anaitwa Ibrahimu? Kwani ni tofauti? Si ni yule yule? Mwambie jirani yako, imani ni fumbo kubwa sana. Baki na imani yako na heshimu imani za wenzako. Asanteni sana, nawapenda sana watu wa Arusha.
Nimlete kwenu nisimlete? Toa kitambaa pepea, toa kitambaa pepea. Toa kitambaa, toa kitambaa. Toa kitambaa. Pepea. Pepea. Tena. Sijasikia. Koje? Tena. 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 Wapi uko? Bali si mwingine ni mheshimiwa baba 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 wa kiroho, baba mwenye matumaini, ni Dr. Nabii. Yes, karibu sana baba kwa ajili ya maongezi kidogo. Karibu sana. Wapi kelele tena? Asante.
Tupungiane tena, tupungiane tena. Pungiane tena. Ehe. Watu wazuri wa Mungu, asanteni sana. Jamani, kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa siku ya leo. Asanteni sana kwa ukaribisho wenu. Niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge, mimi unajua mimi sio mwanasiasa. Mimi najua Yesu, Mungu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naomba tu Na pia mimi sitakuwa mwanasiasa. Mimi nimezaliwa kuwa nabii wa Bwana, nitaishi kuwa nabii wa Bwana maisha yangu yote. Sitakaa niwe mwanasiasa kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anafikiria hivyo amepotea, namrudisha kundini, arudi kundini. Sasa mheshimiwa mbunge na viongozi wakubwa wote mko hapa, mimi naomba niseme tu lile neno lenu huwa mnatumia, itifaki imezingatiwa. Nianze kuwashukuru viongozi wote kwa ukaribisho wenu, asanteni sana. Wasoko mmenikaribisha, lakini pia mbunge mheshimiwa umenikaribisha, viongozi madiwani mmenikaribisha. Kila aliyeongea ameongea maneno mazuri yaliyojaa bashasha inayoashiria baraka inakuja. Baraka ina, jamani, si nanyi mnaamini baraka inakuja? Hebu ngoja nigeuke huku. Na nyie mnaamini? Na nyie je? Na nyie kule na huku je? Sawa sawa, baraka inakuja na imefika. Namshukuru Mungu sana kufika siku ya leo. Asanteni sana hata kwa mabango na picha. Jamani, naona watu wameweka mabango mengi na picha. Haya mabango yote na picha, naona picha zangu ziko sehemu nyingi. Jamani, kwa gharama zenu, Mmechapisha picha. Jamani, asanteni kwa upendo wenu. Haya ni mahaba makubwa sana. Asanteni jamani, nawashukuru. Mungu awabariki. Mungu azidi kuwabariki. Sasa nataka niongee mambo machache alafu nifikie mwisho. Mimi yangu hapa sio mengi sana. La kwanza, naomba nikisema shalom uitikie shalom. Sawa? Shalom. Maana ya neno shalom ni amani. Na mimi kama balozi wa amani, kila ninakokwenda lazima niseme amani, na nyie mnaitikia amani. Ndio maana yake. Hilo neno halina dini, sio la dini, sio la dhehebu fulani, ni la watu wote wanaopenda amani. Kama nchi yetu hii chini ya uongozi wa Mama Samia ni nchi inapenda nini? Amani. Hebu tumuunge mkono Mama Samia kwa makofi. Tupige makofi. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, nataka niongee jambo moja. Nimepokea barua yenu ya kuomba msaada huu na nimekuja kuwashika mkono. Ninajua kwamba mlipitia changamoto nyingi na hata mheshimiwa mbunge amezieleza, na namshukuru sana hata kwa mchango wake. Asante sana mheshimiwa mbunge, asante sana. Asante sana. Jamani, asante sana. Unajua Januari ukiona mtu anaahidi pesa na sio jambo dogo. Januari, si mnajua habari ya Januari? Sio jambo dogo. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nakushukuru, una mapenzi mema na watu wa Arusha. Mungu azidi kukubariki, azidi kukuinua, azidi kukuweka katika nafasi zote nzuri za baraka ili utuhudumie wananchi. Sisi wananchi wako tuna shida na wewe kwamba utuhudumie. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niendelee na nilichokuwa nakiongea. Asanteni kwa heshima mlionipa ya kuwa mlezi wa soko. Ijapokuwa jamani, mimi huu wajibu wangu wa kuwa nabii mkuu niko bize kweli, ila mkiwa mnaniandikia barua mara moja moja, mimi nitakuwa najibu hizo barua na kushiriki kusaidia, lakini kuwa mlezi moja kwa moja ninaomba tu mniwie radhi. Lakini tutakuwa tunashirikiana kwenye kila linapokuwa hitaji. Mnikubalie basi. Asante sana. Nimepokea, lakini nimepokea kabisa kwa moyo wangu wote. Jambo lingine kinachonisukuma kusaidia jamii kama mtumishi wa Mungu ni kama hivi. Miaka ya nyuma nilipokuwa naanza kuleta neno la Mungu la kinabii, Mungu alinipa wajibu wa kuleta neno, yaani injili kwa maneno, kuwaletea watu. Baadaye Mungu akasema, sasa badilisha, sio kwa maneno tu, bali iwe injili kwa matendo. Kwa hiyo mimi Nilifanya sana kazi ya injili kwa maneno, yani unahubiri, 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 watu wanatoa sadaka wanaondoka. Unahubiri, unahubiri, unawabariki, watu wanatoa sadaka wanaondoka. Lakini sasa Mungu akanambia hapana, ni wakati wa injili kwa matendo. Injili kwa vitendo. Kwa maneno mengine, kuna msemo niliwahi kusema kanisani, maneno machache sasa, kazi kubwa zaidi. Na hicho ndio kitu kimenigusa kusaidia jamii. Ninapoona, kwa kweli ninapoona vijana wanateseka, mtaji, maisha magumu, hawana kazi, wamama wanateseka. Kuna kitu kimenishangaza kwenye maisha. Unaweza kuta mama anatumia mtaji wa shilingi 15,000 au 20, 15,000 tu au 20, lakini anajinyima, anafanya kazi kwa bidii na anajenga kwa huo mtaji. Lakini kuna mtu ameajiriwa mahali analipwa milioni 1, milioni 2, lakini hajajenga nyumba. Kwa hiyo nimeguswa na huo moyo wa kusaidia wenye biashara ndogo, wenye mitaji midogo. Kuna mtu ukimpa 50,000 umemkomboa pakubwa sana. Mimi naona hata mtu akishaweza kuwa na biashara 500,000 kwenda juu, huyo amepiga hatua sana. Kuna mtu ukimpa 100,000 umemkomboa pakubwa sana. Yaani anaanza hapo hapo kufanikiwa kimaisha. Na hicho ndio kitu kilinigusa, na naomba nitoe wito kwa viongozi wa dini. Jamani, tumehubiri sana, tumepokea sadaka za watu. Jamani, tuone aibu, uwe wakati wa kurudisha kwa jamii. Turudishe kwa jamii. Turudishe jamani. Kuna watu wanateseka. Hamna sababu ya kujilimbikizia na kuwa na ufahari mkubwa wakati kuna watu wanateseka, hawana hata namna ya kula. Naogopa nikiongeaga hivi huwaga nalia. Mimi ni mwepesi wa kulia nikiguswa na matatizo ya watu. Naogopa. Kuna watu wana shida. Hawa watu wadogo waliokuwa wanatoa sadaka 500, 1000 ndio waliotuinua sisi. Ndio tulikanyaga mabega yao tukainuka. Sasa jamani, tuteremke chini ya mabega tuwasaidie. Tuwasaidie jamani, watu wanateseka jamani. Mimi nikiona watu wananililia shida, yani naangalia mara nyingine zile barua message nalia kwanza. Nasema Mungu, si unifanye kuwa tajiri dunia hii nisaidie watu wote. Lakini najua hata nyie mnajua kwamba ni vigumu kusaidia watu wote duniani ukamaliza matatizo yao. Ila tunajitahidi kila ikiwezekana tuweze kusaidia. Kwa hiyo huo wito wangu kwa viongozi wa dini. Tusichukue tu, lakini sasa tuanze, wakati umefika wa kuanza kufanyaje? Kurudisha. Ukimsaidia mtu mmoja ukajua umemsaidia 100,000, alikuwa shida kabisa nazo, umemtoa pakubwa sana. Hebu tuchukue neno, ziara yangu hii, kama kuna usia, naomba tuchukue neno hili, tukumbuke jamii, tuisaidie jamii. Tutakuwa tumemsaidia pia rais. Hata serikali haiwezi kusaidia kila raia, kila raia, kila raia. Inajitahidi kufanya yale makubwa ili haya madogo na sisi kwa ile juhudi zetu za pamoja za mshikamano na umoja tuweze kusaidia hawa wadogo. Kwa hata mimi nitakachokifanya leo, nitakachotoa leo, najua kitatosha, lakini najua pia kitasaidia kiasi fulani. Najua pia Mungu atainua na viongozi wengine wa dini watasaidia, wafanya biashara na watu matajiri wengine wataendelea kusaidia. Naamini kwa sababu hii ni collective effort, ni juhudi za pamoja. Naamini tutafika mbali. Kwa pamoja tutafika mbali. Baada ya kusema hayo, naomba sasa mnyanyue mikono kabla sijatoa kiwango ninachotaka kusapoti, niwatamkie matamko. Nyanyua tu juu mkono wako.
Yes, na nyanyua mikono yako. Natamka kuanzia leo kazi yako ibarikiwe. Kila aina ya mafatilizi yanayofuatilia shughuli zako yashindwe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uinuke kiuchumi, usirudi chini tena. Kuanzia leo biashara yako ipate mafanikio, familia yako ifaulu, kila jicho la husuda lishindwe kwako, kila washirikina na wachawi wakifika mbele yako waanguke chini, washindwe kukudhuru, upige hatua, uweze kuwa na uchumi mzuri kwa kufanya kazi kwa bidii. Imekuwa kwako. Mpe Yesu makofi. Jamani, mimi sio nabii wa Wakristo tu, mimi ni nabii wa watu hata wapagani. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa watu wote, sibagui dini. Hata huu msaada ninaotoa sibagui mtu. Kwa hiyo mtakapokuwa mnapewa, usiambiwe kwamba oh, kwa sababu wewe ukununua kitabu, kwa sababu wewe uendi Ngurumo ya Upako. Hapana, hata huu msaada ninaotoa sitoi ili niwe na wafuasi wa kanisa. Mimi kanisa hata likiwa la watu watano tu linanitosha maishani. Unajua kulea waumini ni kazi kubwa sana, sio ndogo. Bora hata uwe na watano uwalee vizuri wafike mbinguni, kuliko kuwa na watu wengi wakashindwa kufika mbinguni. Kwa hiyo mimi sitafuti waumini, siko hapa kumbadilisha mtu dini. Mimi niko hapa kukusaidia maisha yako, angalau tusogee sogee kiuchumi kidogo. Baada ya kusema hayo, nataka sasa nikabidhi msaada ambao nimekusudia kuutoa, na niseme hivi, sema ehe. Baada ya kufika hapa na kuangalia hali halisi, nimeona hata huu msaada niliopanga ni mdogo. Lakini kwanza ngoja ni useme msaada niliotaka kutoa. Naomba hiyo cheki. Si mnajua mtu huwezi kutembea na hela eh? Mimi sina hela hapa. Sina hata senti 5, sitembei na hela. Mimi nimeweka magari yangu mafuta tu ili nifike hapa. Kwa hiyo hela nimeziandika kwenye cheki. Hela zinaishi benki jamani, si mnajua? Huo ndio utaratibu wa hela. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe cheki ya hela. Kwa hiyo hii hapa ni milioni 50. Huo ni mchango wangu, ndio niliokusudia. Lakini baada ya kusikia matatizo nimebadili nia. Nimebadili nia. Nitatoa sasa milioni 100. Nimebadili nia. Jamani, watu wengi mpaka nimeguswa roho yangu. Nimeguswa. Naamini mkiweka utaratibu, hizi hela zitaingia kwenye akaunti, lakini naomba nipate nami uhakika, naomba nijiridhishe, sawa? Mwandike basi majina ya wale watu ambao wanaanza na vimtaji vidogo. Mwanzie hapo. Hayo majina naomba yaletwe ofisini kwangu, niangalie tu niyabariki. Sababu sasa najua na pia mna mahitaji mengine. Nasikia kuna mageti, nimeambiwa kuna mageti ya kujenga. Nafikiri sasa baada ya kuwa imefika milioni 100, nadhani hata yale mageti, Mheshimiwa Mbunge, naamini yale mageti yatajengwa, si ndio? Naamini yatajengwa, na kama kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini visizidi milioni 20. Milioni 80 yote nataka iende kwa watu wenye mtaji midogo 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 midogo. Sasa naomba basi hii cheki nimkabidhi msaidizi wa mkuu wa wilaya na mbunge.
Yes.
Naomba niwakabidhi tu kwa heshima hii milioni 50, lakini sasa naomba kwa kauli yangu inafuta milioni 50 na kuandika milioni 100.
Ndio. Karibu.
Kama sawa sema sawa.
Yes.
Tumpigie Mungu makofi kwa utukufu wa siku ya leo.
Jamani, kwa kusema hayo nawashukuru. Mimi ni ndugu yenu, mimi ni raia mwenzenu, wala msisite kuniambia matatizo yenu, wala msije mkafikiri GeorDavie ni mtu mkubwa yuko juu. Hapana, mimi ni mdogo kuliko nyie. Nyie ndio mmeniweka hii nafasi kwa sadaka zenu za 500, 1000. Nawashukuru, nawashukuru kwa moyo wangu wote wote kabisa. Asanteni sana, asante sana, asanteni. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana, asante sana.
Asante sana daktari wetu, mheshimiwa wetu, baba.
Baba yetu Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, tunakushukuru sana kwa kutujali sisi wanyonge. Mimi baada ya kuandika hiyo barua kukuletea, nilikuwa nahisi kwamba mimi ni mtu mdogo sana kama sisimizi. Ni kweli baba anaweza akapokea hii barua akaitikia? Ndiyo wazo lilikuwa linanijia ndani ya roho. Kumbe ni kweli baba, mtumishi wa Mungu, nabii mkuu, unaweza ukajali wanyonge. Na kushukuru sana, na Mwenyezi Mungu akuzidishie. Nataka niwaambie wanasamunge, 2023 tuseme umaskini wa heri. Lakini vile vile hii ni historia. Lazima Samunge tujue kwamba tumeandika historia. Baba anao watu wengi mno wanamwangalia, sio nje, sio nchini Tanzania. Lakini leo akaijali Samunge. Ukweli tumebarikiwa. Mimi ni kushukuru sana sana, leo nina furaha sana kwa kweli. Hizi nyuso zote unazoziona baba zimekuja kwa ajili yako. Hawa ni wanasamunge, walikuwa wananiuliza kila siku, mwenyekiti, baba yuko wapi? Naambia baba anakuja. Nilijenga imani baba anakuja. Wengine wananiuliza kama mheshimiwa mbunge wetu alivyosema, oh, wewe mbona Muislamu? Naambia a a. Nabii siku zote huwa wanasema hakubaliki kwao. Ndio maana nikaamua kuelekea kwa baba. Sawa. Kwa hiyo nikushukuru baba, maana labda huko ningekuwa na maneno mengi, kwa nini, sababu zipi, lakini baba ulivyosoma ile barua ukaniambia mwanangu nakuja. Leo umekuja na wameona. Tumebarikiwa Samunge jamani. Ni history tunaiandika. Nishukuru sana MC.
Asante sana, tunashukuru sana.
Arusha wewe. Shalom. Mmeelewa maana ya shalom sasa eh? Nani ambaye apenda amani hapa? Wanaopenda amani wote wanyooshe mkono. Nabii mkuu, tunakushukuru sana. Kuna watu walikuwa wanafikiria pengine milioni 10, 20, lakini ile bomu uliopiga hili ni bomu la nyuklia hili. Tunakushukuru sana kwa kweli kwa kuguswa kwako na maisha ya watu wanyonge, watu wa kawaida, watu masikini. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukuongezea. Mimi ombi langu ni moja tu. Nabii mkuu ametimiza nia yake ya kutusaidia sisi watu wanyonge. Na mnajua nabii mkuu kabla hajatoa kitu anakiombea kwanza. Kwa hiyo mtu yoyote akienda kinyume, akikitumia kinyume na matakwa na mapenzi ya Mungu, akiwa kichaa huko mbele asitulaumu. Maana kuna wengine nimeona ameanza kutoa macho hapa, wanafikiri wamepatiwa riziki. Hii ni kwa ajili ya watu wanyonge, watu wenye shida, wafanyabiashara, wapiganaji wa Samunge. Wale ambao wamezoea kufanya wizi, wakienda kupanga mipango ya kula hizi hela, naona kamanda huko hapa, tutaomba utoe ushirikiano kabisa, uhangaike nao. Mimi nataka nikuahidi nitashirikiana na serikali ngazi ya wilaya.
Wale walengwa watakaotafutwa wawe ni watu maskini na watu wenye uhitaji kweli kweli, wawe ni watu ambao ni wafanyabiashara kweli kweli. Sio mtu uchukue ndugu zako uje uwaingize hapa ndani, hatutakubaliana na hilo jambo. Tunaomba huu msaada uliotolewa ukawaguse walengwa na ukafanye kazi iliyokusudiwa. Na nakuahidi kwamba zile milioni 20 ulizoelekeza ziende kwenye masuala ya miundombinu, wala hazitazidi. Na zile 80 tutahakikisha zinamgusa kila mtu na hakuna atakayepewa keshi. Mimi nitashauri kila mtu atengeneze akaunti, awekewe kwenye akaunti yake iwe rahisi kufuatilia. Na mambo ya kumtuma shemeji, mjomba, shangazi akuchukulie, hayo hatakuwa na nafasi. Hii hela ina upako, iacheni iende ikawaguse wanyonge, iende ikabadilishe maisha ya watu. Nabii mkuu, tunakushukuru sana. Mungu akupe maisha marefu. Tunatamani tuendelee kupata manabii wengi kama wewe ili watu wengi zaidi waendelee kuguswa. Hii kazi uliyofanya sio kazi yako peke yako, ni kazi ya Mungu. Mungu aendelee kukubariki, na sisi wadogo wadogo tutaendelea kukupa ushirikiano, kwa sababu wadogo tukiwa wengi na ukuu wako utaongezeka. Asanteni sana. Asante sana baba. Mimi niko hapa, I am very proud of you. I am very happy na ulichokifanya. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa namna ambavyo umepewa upako na neno kubwa kwa watu wetu. Asanteni sana, tunawashukuru sana sana sana.
Arusha oye! Nabii mkuu oye! Baba nabii mkuu, kuna kibao nimekisoma, umesema wewe ni balozi wa amani. Riziki inapotoweka, amani inatoweka. Hii naamini umetuletea amani. Baba nabii mkuu, barikiwe sana. Kingine kilichonifurahisha zaidi ni jinsi ulivyotubariki umati huu. Nabii mkuu, kila mmoja leo ana amani, amefarijika mno, amepata matumaini kwamba 2023 utakuwa mwaka wa neema. Mheshimiwa Nabii mkuu, msaada huu ulioutoa kwa wenzetu wenye kipato cha chini, hakika umetugusa sana sana, umemgusa na Mheshimiwa Rais. Na kama ulivyosema, Mheshimiwa Rais hawezi kufanya kazi yote peke yake. Lazima wawepo watu wenye upako, wenye huruma, wenye mapenzi ya dhati na wananchi wake, kama nabii mkuu ulivyofanya. Mheshimiwa mbunge, na mimi nitakuiga ndugu yangu, nipeleke siku moja kwa nabii mkuu. Katika mikutano yangu yote ambayo naona kwamba ina neema na baraka ni huu wa leo. Tulianza ziara tangu saa 2. Tulikuwa na Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa. Tangu asubuhi hatujanywa hata maji. Lakini nilipokuona Mheshimiwa Nabii mkuu, umenijaza nguvu ya ajabu. Najisikia nimeshiba sana Mheshimiwa Nabii mkuu. Nakushukuru pia kwa sababu mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu ambaye ndio mwenyekiti wetu wa CCM taifa. Serikali yote iliyoko madarakani imechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Wewe kama nabii mkuu lazima ubariki hao walioko madarakani na Mwenyezi Mungu. Na ndicho ulichokifanya Mheshimiwa Nabii mkuu. Niwaombe tu ndugu zangu wa Arusha, tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, tuendelee kumuunga Mheshimiwa mbunge mkono kwa kazi nzuri nzuri mno wanayofanya. Leo hii nabii asingekuwepo kama sio Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, hebu simama ndugu yangu. Leo umetuletea lulu wa Arusha. Mheshimiwa Nabii mkuu, nikombe baada ya miezi 6, nikombe chonde chonde ndugu yangu, watembelee tena.
Pale ulipotoa leo, na uhakika Mwenyezi Mungu atakuongeza mara 100 zaidi. Nina uhakika baada ya miezi 6 kamilioni ka 100 tu utatoa Mheshimiwa Nabii Mkuu. Na kwa kuwa wewe umetoa kwa moyo na ulikuwa na dhamira njema ya kusaidia wale watu ambao kipato chao ni kidogo sana, Mwenyezi Mungu atakuongeza mara 100 zaidi. Na akisha kuongeza, unakuja kuwashukuru wana wa Samunge ulioteseka nao pamoja. Mara baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru. Naomba tuondoke kwa matumaini, tukiamini kila mmoja leo atakuwa amebarikiwa, na tumenyosha mikono juu kwa Mwenyezi Mungu na tukapata baraka kwa nabii mkuu. Hakika na amani sana. Mgeukie mwenzako mwambie una amani. Lazima tuhakikishe kwamba 2023 tunaenda kuutupa umaskini katika jina la Yesu, na kila mmoja ataenda kupata neema, wasiwepo tena. Kila mmoja awe na amani, kila mmoja awe na upendo. Nawashukuruni sana, niwatakie jioni njema. Nabii mkuu barikiwe sana, Mheshimiwa mbunge ubarikiwe sana. Mungu ibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu mbariki mbunge wetu, Mungu mbariki nabii wetu, Mungu mbariki DC wetu, Mungu mbariki RC wetu. Asanteni.
Yes, ninaamini umebarikiwa sana sana kwa kuangalia kipindi chetu hiki cha Utumishi na Jamii, na ninaamini sasa utaendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinafuatilia, na safari ijayo tutakuwa na mtumishi mwingine ambaye ni diwani wa kata ya Kawe, Mheshimiwa Muta Rwakatare. Tunataka tuone vitu alivyovifanya kwa ajili ya kuisaidia jamii. Kuna vitu vingi ambavyo Mheshimiwa Muta Rwakatare ameweza kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni vitu gani ambavyo ameweza kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tunaona kwa kudodosa dodosa kuna vitu vingi ameweza kuwasaidia wakazi wa pale Kawe na watu wengine ambao wameweza kukutana nao uso kwa uso na kuweza kuwasaidia vile ambavyo wanaamini kwao vingekuwa msaada kwao. Mungu akubariki sana, naendelea kuangalia Ebeneza TV. Kwa jina ninaitwa Rulea Sanga, mkurugenzi wa Ruma Africa na pia producer wa kipindi chako hiki kizuri sana cha Watumishi na Jamii.